Ninaitwa Adolfina Hamisi Mohamed, ni kaimu mkuu wa kitengo cha michezo, utamaduni na sanaa katika halmashauri ya Kigamboni. Leo ninataka nielezee kuhusiana na michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA. Sisi kama Kigamboni tayari tumesha seti ratiba yetu kama ngazi ya wilaya ya namna ya kufikia timu ya UMITASHUMTA na UMISETA ya wilaya. Kwa kipindi hiki cha mwezi Januari shule zimefunguliwa, huwa tunapisha mchakato wa walimu kuanza procedure za madarasani na kuweka sawa maazimio na maandalio. Baada ya hapo, kuanzia mwezi Februari, sisi kama Kigamboni tutaanza mashindano ya shule kwa shule, ya shule ndani ya shule kimadarasa. Kila shule itakuwa inafanya mashindano ndani ya shule yake. Kitakapofika mwezi Machi, tunaamini shule itakuwa imepata timu yake. Kwa hiyo tutawapa muda wa wiki 2 za mwezi Machi kufanya mashindano ya kirafiki ili kila shule iweze kujipima na timu yake kwa namna ilivyoweza kutrain. Wiki zile mbili za mwezi wa tatu zile za mwisho tunatarajia kufanya mashindano ya shule kwa shule ndani ya kata, kuunda timu ya kata. Kigamboni tuna kata 9, kwa kila kata itafanya mashindano yake na kupata timu ya kata, ambapo kufikia mwezi wa 4 sasa tutaingia kwenye mashindano ya kata kwa kata kupata timu ya halmashauri. Timu ya halmashauri ikishapatikana, tutakaa mazoezi kambi, tukiwa tunasubiri kwenda kwenye mashindano ya mkoa, kuunda timu ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo hiyo timu ikiundwa, wale wachezaji watakaokuwa selected na walimu kutoka kila wilaya, itaundwa timu ya mkoa na hatimaye wataenda kwenye mashindano ya taifa Tabora. Kwa hiyo kipindi chote hiki cha wakati tunatekeleza hii ratiba, ipo mikakati ambayo tumejiwekea sisi kama wana Kigamboni. Mkakati wa kwanza ni kuhakikisha ile timu ambayo itapatikana ya halmashauri tunaiweka kambini kwa muda mrefu, tofauti na siku za nyuma ambapo pengine watoto wakipatikana wachezaji walikuwa wanakaa kwa muda wa siku 3, 4, then tunaenda kwenye mashindano ya mkoa. Hapa palikuwa na changamoto hiyo ambapo inapelekea sasa unakuta wanafunzi wanakuwa hawajaandaliwa vya kutosha. Lakini kwa mwaka huu sisi tumejiwekea mkakati, tutakaa si chini ya zaidi ya wiki 2 kambini tukiwanoa watoto hawa. Mkakati wetu mwingine ni kutoa hamasa kwa wazazi na baadhi ya walimu ambao tukishateua watoto kutoka kwenye levo ya shule kwenda kata, kuna baadhi ya wazazi au walimu wao wanawazuia watoto wao wasiweze kushiriki. Kwa hiyo sisi tumejipanga kufanya hamasa kwa walimu watakaojitokeza kuwa na changamoto hiyo na wazazi. Tutawafuata na kuwapa elimu na kuelekeza na kuwapa faida za michezo. Kwa michezo pia ni ajira. Mtoto kama ameonyesha kipaji hicho, basi mzazi asimzuie mtoto, kwa sababu pengine ndo njia yake ya kupata riziki huko mbele na kutoka. Tunawaona wakina Mbwana Samatta sasa hivi wanafanya vizuri, walianzia huku huku kwenye UMITASHUMTA na UMISETA. Wapo wachezaji wetu wengi sana, wengine wa basketball sasa hivi wako nje ya nchi, wanafanya vizuri na wanacheza mpira wa kulipwa, wanapata pesa, wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo sisi mkakati wetu katika mikakati ambayo tumeiandaa ni pamoja na hiyo ya kutoa elimu, maana mzazi au mwalimu wakati mwingine anamzuia mtoto hana hata sababu maalum, lakini anamzuia mtoto akiwa hajui kama anazuia kipaji au anazuia mtoto maendeleo yake ya baadaye ya kujipatia fedha. Mkakati wetu mwingine ni kuongeza idadi ya walimu, makocha ambao watashiriki kwenye kambi ya wilaya na kwenye mashindano ya mkoa, kwa sababu tumeona Mara nyingi tunakuwa na walimu wachache ambao wanasindikiza timu yetu ya wilaya au ambao wanakuwepo kambini kwa ajili ya maandalizi ya timu. Kwa hiyo mwaka 2023 tumejipanga kwamba tutaongeza idadi ya walimu ili kuruhusu sasa idadi ya watoto na walimu kuleta uwiano, ambapo itatusaidia kuangalia watoto wakiwa kambini, sababu mzazi akitukabidhi mtoto tunaenda naye kambini, tunaenda naye kwenye mashindano ya mkoa. Sisi sasa ndo tunageuka kuwa wazazi waangalizi wa yule mtoto kiafya, kimasomo pia, sababu pia watoto tunawaagiza wanakuja na daftari wakati wakiwa kambini, kuna walimu wanaendelea kuwatrain masomo yao ya darasani, sababu michezo hii inashirikisha kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 hii ya UMITASHUMTA na UMISETA, lakini imegawanyika kwa UMITASHUMTA la kwanza mpaka la saba, lakini UMISETA kuanzia form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo kuna watoto wengine wanakuwa wako kwenye darasa la mitihani, kuna walimu ambao wanakuwepo kambini kwa ajili ya kufundisha watoto viwanjani. Lakini sasa kwa mwaka huu tumeona pia tuweke kipaumbele cha kuongeza walimu watakaokuwa wanawafundisha watoto masomo ya ziada muda ule wa jioni wanapomaliza mazoezi na mchana wakati wa mapumziko. Ni mkakati wetu mwingine pia ni kushirikisha walimu wakuu na wakuu wa shule za sekondari, maafisa elimu kata pamoja na wadau mbalimbali, kuwashirikisha katika masuala mazima ya maandalizi, lakini pia hasa pale tunapokuwa kwenye mashindano, wanafunzi wetu wakiona walimu wao wakuu wako pale wanawashangilia, wakiona afisa elimu kata yuko pale anampa hamasa, jitahidi, pambana, huwa wanafurahia na huwa wanapambana kweli. Mwisho wa siku Kigamboni yetu tunapata makombe ya kutosha. Kwa mfano mwaka ulioisha 2022 tulikuwa na kamati ya hamasa iliyokuwa na miongoni mwao walimu wakuu na maafisa elimu kata. Kwa kweli walijitahidi sana kutoa hamasa ya kutosha na mafanikio tuliyapata sisi kama wana Kigamboni. Tulirudi kimkoa tumeshika nafasi ya pili tukiwa na jumla ya makombe 9. Ilala wakiwa nafasi ya kwanza, Kigamboni nafasi ya pili, tukafuatiwa na Kinondoni, Temeke na Ubungo, tofauti na miaka iliyopita ambapo tulikuwa hatushirikiani sawasawa na hawa walimu wakuu na waratibu wenyewe wanafanya kwenye levo yao. Mwalimu mkuu akishafanya michezo ngazi ya shule, akimaliza timu akiipeleka kata, haendelei tena kujihangaisha na hiyo michezo. Pia kata hivyo hivyo, mratibu elimu kata akishafanya michezo yake ya kata, akikabidhi timu wilayani, naye anaachia ngazi hiyo. Wilaya sasa inabaki yenyewe, inaenda yenyewe bila ushiriki wa walimu wakuu na waratibu. Lakini 2022 tulitumia huu mkakati, umetutoa sana. Kwa huu mkakati tutaendelea nao, kusimama nao, kushirikiana nao ili tuweze kupata mafanikio zaidi. Na kwa sababu ndani ya mikakati hii sisi tumelenga kwamba tushike nafasi ya kwanza au tusiporomoke kwenye ile nafasi yetu ya pili kimkoa. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wetu ngazi za juu, nikianzia na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ameitazama sekta ya michezo kwa jicho la kipekee la tofauti. Tunashukuru sana mama hata kwa kuidhinisha uanzishwaji wa kitengo cha michezo, utamaduni, sanaa katika halmashauri zetu. Hii inatupa nguvu na hii itatufanya sisi tufanye kazi kwa kuonekana zaidi. Kitengo kama kitengo kitakuwa kinafanya utekelezaji wake wenyewe bila kuchanganya na kitengo kingine. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kwa kweli na yeye anajitahidi sana masuala mbalimbali, mambo mengi mengi sana tunaona yanafanyika kwa nguvu yake na kwa uongozi wake, tunaona kuna mafanikio. Tunaamini mwaka huu mambo mengi mazuri sana yatafanyika ukilinganisha na miaka iliyopita. Lakini pia niwashukuru viongozi wangu, mkuu wa wilaya Fatuma Almasi Nyangasa, mkurugenzi Mr. Erasto Kiwale, lakini pia bila kumsahau Dasi Mr. Mkumbo, yeye kama mwenyekiti wa kamati ya michezo katika wilaya yetu. Kwa Kwa ushirikiano wanaoutoa. Ninaamini katika kutekeleza kazi zetu kuna changamoto za hapa na pale, lakini naamini kwa uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan hizi changamoto zinaenda kumalizika, kupungua kama sio kumalizika kabisa.